Wasichana. Tumefanya hii warsha kwa ushirikiano na ZGG ambayo iko na interest kubwa katika masuala yanayohusu ukeketaji na masuala ya uongozi bora. Kwa hivyo hivi leo tumejikita sana katika masuala ya ukeketaji, tukihamasisha haswa wanahabari jinsi ya kufanya kazi yao kitaaluma ili kuhakikisha ya kwamba wanalifahamisha taifa, wanawafahamisha wananchi waweze kuelewa madhara ambayo yanatokana na ukeketaji wa watoto wasichana. Kwa hivyo tumekuwa na ile fursa ya kuulizana maswali, vile vile kuelimishana kwa njia moja ama nyingine, kuelewa mambo ambayo kidogo hatujafanya. Kuna zile gaps ambazo kidogo tunaona hatujaweza kuhakikisha kwamba zimezibwa kwa njia ambayo inastahili. Kwa hivyo tumeweza kujifunza mengi jinsi ya kuhamasisha jamii, jinsi ya kufanya kazi yetu kama wanahabari kitaaluma, na vile vile kuhakikisha ya kwamba tunashirikiana na washikadau wote ambao wanapinga masuala haya ya ukeketaji. Kwa hivyo tumesema ya kwamba ili kupigana na ukeketaji si swala la kuzungumzia siku moja tu, bali itakuwa ni swala ambalo litahitaji sana warsha ama mikutano kadhaa, makongamano kadhaa, kuweza kuhamasishana, kuhakikisha ya kwamba serikali inawajibika, kuhakikisha ya kwamba wanahabari wanawajibika na kuhakikisha kwamba jamii mzima inawajibika ili kuweza kuelimishana na kuelewa kwamba ama kuhakikisha ya kwamba tunalikomboa taifa kutokana na swala hili la ukeketaji.
Since morning, having a training to our media houses and the reporters, whereby we have tried to look at the FGM situation in West Pokot. We have just said that when we look at the statistics, by 2014 we were 72%, but the KHS that was done the other day, that is 2022, the numbers reduced to 44%, which means there's a lot of work going on, although we can see that we still have a long way, because the national statistics shows that FGM is standing at 15%. West Pokot is among the hotspots when it comes to FGM, among the 22 hotspots counties in Kenya. And we are hoping that with this engagement with the reporters and the media houses, they're going to propel our information to the villages, to everywhere. But again, as we finish the training, we have stressed the need for journalists to be report the truth about FGM in West Pokot. Finally, we have just said that a good journalist seeks and reports the truth, even when it's difficult or uncomfortable, by going directly to the story and acting as a witness to history. We also said that a good reporter or a good journalist is a witness to the history of West Pokot as it will be told in future. He should be a good listener to get the information full. He should also be morally upright and principled so that he can be able to give us the information the way it is, even if it's hard or even if it's in a good taste. Finally, we are relying on them because we believe they should be accountable to all the information that they give, because this is a record that is going to be there for many years to come for the following generation that comes after us. With those, I think we have concluded.
Langu ni Kemunche Masese, mimi ni ofisa mtendakazi katika Center for Enhancing Democracy and Good Governance, ambalo ni shirika la kijamii linalonuiwa kuboresha uongozi na utawala kwa misingi ya katiba. Lengo kuu la mkutano wa leo ilikuwa kuanzisha mkataba utakaowezesha Kufanya kazi kwa pamoja kati ya wanahabari katika eneo la gatuzi la West Pokot na Center for Enhancing Democracy and Good Governance, tukishirikiana na Media Council of Kenya kutatua changamoto hili la ukeketaji wa kina mama na wasichana. Ama kwa kweli, lengo la ulimwengu ni kwamba kufikia mwaka wa 2030 tuwe tumemaliza eradicate FGM. Na katika nchi yetu wasichana na kina mama 15 kati ya 100 huwa wana hatari ama wako na risk ya kuundergo FGM. Hiyo ni kwa mujibu ya ripoti ya Kenya Demographic and Health Survey 2022. Katika eneo hili tumeelezewa saa hii ni 44%. Lakini ukiendea katika maeneo mengine haswa katika Kenya ya kaskazini utapata kwamba ni almost 97%. Kwa hivyo ni ombi letu kwamba tuendelee katika kushirikiana huko ili kuwezesha kupiga hatua za haraka so that we have zero FGM by 2030. So to move Kenya from 15 to 0 requires that we have a concerted effort. To move West Pokot County from 44% to 0 requires that all of you join the awareness creation campaign, join the accountability campaign, join the campaigns that address the push factors, yale maneno ambayo huchangia kuendelea kuwepo kwa ukeketaji wa kina mama na wasichana, yakiwemo umaskini, tabia nchi, ikiwemo masuala ya kudhoofika katika utekelezaji wa sheria na sera. Mambo haya yote tukiyashughulikia kikamilifu, huenda ndoto ya kuwa na zero FGM prevalence rate by 2030 will be achieved. Thank you so much. Kwa kweli, female genital mutilation ama FGM ama ukeketaji wa mama na wasichana ni imepigwa marufuku. Katika nchi yetu tuko na sheria ambayo ilipitishwa na bunge letu mwaka wa 2011, inaitwa Prohibition of FGM of Female Genital Mutilation Act of 2011. Na hii sheria imeweza kuratibu ni hatua gani zitachukuliwa ikiwa mtu atapatikana na kosa la FGM, na imetwika majukumu kwenye serikali kupitia kwa mpangilio wake. Kwa mfano National Government Administrative Officers, ikiwemo chiefs, assistant chiefs, the whole bureaucracy, kuhakikisha kwamba katika maeneo ya mamlaka yao wanafanya juhudi la kuhamasisha jamii na kuchukua hatua iwapo kuna wale ambao watakiuka sheria. Kunao mpangilio unaowezesha ushirikiano kati ya serikali ya kitaifa na serikali za kaunti na wadau wengine ikiwemo mashirika ya kijamii, mashirika ya kidini ambayo unaitwa Gender Sector Working Group, ambayo pia yanastahili kuchangia. Sheria ya Prohibition of FGM pia iliunda bodi ambayo inaitwa the Anti-FGM Board, ambayo imetwikwa jukumu la kwa shughuli zozote, mikakati yoyote ya kumaliza FGM. Na Anti-FGM Board inastahili kuwa mpaka mashinani. Jukumu kubwa ni kuhamasisha raia kuhusu sheria na pia kuhusu athari ama the effects of FGM. Zaidi ya kufundisha, inastahili kuunda na kutekeleza sera ya kuondoa miundo misingi ama ya those push factors ambazo huchangia kuwepo kwa FGM. Kwa hivyo kunayo sheria na kunayo sera na kunao mpangilio. Shida ni kwamba kila kuchao kumeanza kuwa na changamoto kuu ngeni kuhusu FGM. Ya kwanza ni vile ambavyo jamii wanaendelea kushikilia hii tamaduni potofu. Utapata kwa mfano katika gatuzi hili la West Pokot kuna tukio mpya ambalo ni cross border FGM. Utapata kwa mfano vile tunaelekea mwezi wa Novemba, Disemba, serikali katika nchi yetu watakuwa macho sana kujaribu kuhakikisha kwamba kuna msichana ama mama anapitia FGM. So wengine wataenda Uganda, hasa katika North Pokot. Wengine wataenda Uganda Wakekete wasichana wao huko na kina mama, halafu warudi baadaye. Ukiona kuna mipaka ya kaunti, kwa mfano West Pokot na Elgeyo Marakwet or Pokot or even Turkana, kwa sababu kwa mfano Turkana hakuna FGM. Sana sana ukiangalia katika takwimu utaona FGM kiwango ya juu Turkana. So kuna uwezekano wanaweza toka West Pokot waende Turkana kufanya hii inaitwa cross border. So kuna cross border ile ya nchi na kuna cross border hii ya county. So tunawahimiza kama wanahabari mkuwe macho, haswa tukifika mwezi wa Novemba, mjaribu kufuatilia kwa makini kuona kama hiyo cross border inafanyika. Isitoshe, kuna a new trend where hatufanyi traditional ceremonies. Wasichana kina mama wanakuja katika mji, kwa mfano hapa, wanaingia kwenye kliniki ama hospitali, wanakeketwa, wanakaa kidogo, wanarudi makwao. Inaitwa medicalized FGM. Na hii imekuwa imesambaa sana. Kwa mfano kaunti kama ya Kisii, it's very common kupata medicalized FGM inafanyika kwenye urban settings. Na kwa sababu FGM ni kinyume ya sheria, na madaktari ni watu ambao wamehitimu, wanastahili kufuatilia sheria. Ndio mgambo kwetu kwao ni kwamba wahakikishe kwamba wameacha mienendo hii ambayo inakiuka sheria na inaleta hatari kubwa kwa wananchi.
Sawa, asante.